Amesema hayo katika mafunzo ya uandishi na kuripoti taarifa za takwimu kwa waandishi wa habari yaliyofanyika katika ukumbi wa afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini mjini Unguja. Amesema waandishi wengi wamekuwa hawajihusishi katika sekta moja, hali ambayo inawapa changamoto ya kutokujua maneno yanayotumika katika sekta husika.
Tumekuwa tukiripoti hizi takwimu zetu za kila mwezi na tunashukuru mnatuunga mkono kuzitangaza hizi takwimu. Lakini tumekuwa tunapata tatizo kidogo, uelewa kwa umakini wa zile takwimu ambazo tunaziripoti. Kwanza kuna maneno mbalimbali ambayo yanatumika kukotoa au kutoa hizi taarifa ambayo bado hamjakuwa na uelewa. Tunaelewa kwamba waandishi wengi wanakuwa hawakuspecialize katika sehemu fulani husika. Kwa hiyo saa nyingine inakuwa vigumu kujua zile terminology. Kwa hiyo kwa makusudi tumeona sasa ni wakati wa kuwa tunatoa mafunzo mbali ile release, lakini tunajitayarisha kutoa mafunzo kwenu ili mtakaporipoti muripoti zile taarifa sahihi, tuende sambamba.
Pia mtakwimu huyo ameipongeza Benki Kuu ya Tanzania kwa mchango wake mkubwa wanaotoa katika kuhakikisha kuwa taarifa za takwimu zinatolewa kwa wakati.
Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu wakuu, Benki ya Tanzania. Wanatusaidia sana kuhakikisha hizi takwimu zinakusanywa kwa kutoa hata rasilimali fedha. Mbali ya utaalamu, tunakuwa saa nyingine kama unavyotuona tunakuwa nao kwenye release mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru sana BOT kwa kweli kwa msaada wao mkubwa katika kuhakikisha hii tasnia ya takwimu au takwimu zinatoka kwa wakati.
Kwa upande wao, wawezeshaji katika mafunzo hayo wamesema kuna maneno mengi ambayo yamekuwa changamoto ya kufahamika kwa waandishi wa habari.
Mafunzo yetu haya tutaona utangulizi, tutaangalia hizi takwimu za usafirishaji na uagiziaji wa bidhaa ziko vipi, namna gani zinakusanywa, tutaangalia. Lakini pia ndani ya takwimu hizi za usafirishaji na uagiziaji wa bidhaa kuna viashiria mbalimbali vinakuwa vinapatikana. Kwa hiyo tutapata fursa ya kuviona hivyo viashiria, lakini pengine kama hili neno viashiria pia litakuwa halifahamiki, tutalifafanua.
Tunasema ni zile HS code. Sasa harmonize, sawa. Sasa ndio zipo hapa. Kwa hiyo yeye mfanyabiashara mwenyewe katika kujaza ile fomu ndo anajaza bane, hii ni karafuu. Kodi ya karafuu yeye mwenyewe anakuwa anaijaza kwenye system, itakuwa ni 09 kama hivyo kwa mfano, zinakuweko 9 hizo. Akishajaza kwenye system ndo tunakuja kuiona. Kwa hiyo wao karafuu wanaijua kwa code, hawajui kama vile tunavyojua sisi karafuu, hapana.
Mafunzo hayo ya siku moja yamewashirikisha waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali yaliyoandaliwa na afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kufadhiliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Malik Shahrani, ZCTV Habari.